Yes, my man, yes, my boy. It's your boy Wenceslaus John Machibya, or you can call me coolest kid in Kilimanjaro. What's up, man? You know what, man? Niko kitaa cha majengo hapa hivi. Salvador na wana kibao nachonga nao kitaa nini, wana nimekaa hapa kwenye ngazi nini. Washikaji wamevimba wanakuambia bana moshi ni yao, alafu Kilimanjaro ndo habari ya mjini, yani hivyo yani. I say the coolest kid in Kilimanjaro nakwambia kitu kimoja mwanangu. Nipo na wasanii ama msanii mmoja anaitwa King Drod au Drod King. Nimemkuta kitaa nini, unajua hii mimi nafanya ili washikaji wa mkoa wa Kilimanjaro ama wanaoimba nini na kufanya sanaa mbalimbali waonekane na watu wajue kwamba bana mkoa wa Kilimanjaro tuko juu, ila hatujapotea, ila tunaonyesha kiwango chetu cha kuimba kistaili hiyo. Alafu hii ndo surprise kitaa na mimi ndo Wenceslaus John Machibya, Msukuma pekee, afu nafanya vitu fulani vinakuwa amazing, yani hivyo. Unajua nini mwanangu, ili kunipata mimi wewe nifuatilie tu kupitia YouTube nini, utapata vitu vyangu vizuri. Subscribe, afu usiache kulike, share, comment, kuambia wana kwamba Surprise Time bamba, yani mambo yako moto huku hivi, alafu mambo ni mazuri pia unaponiangalia mimi hapa ninapofanya vitu vyangu vinakuwa vizuri, na wewe pia ukiangalia unasema kweli coolest kid nafanya vitu moja vinakuwa vizuri sana. Sasa mwanangu, nisonge sana, niko na mshikaji wangu hapa, utawaambia washikaji jina, alafu mwanangu nao utawaambia washikaji jina au vipi?
Ah, nakubali.
Naanza Drod King, niambie mshikaji wangu.
Yeah, niambie mamen.
Fresh boy, yule boy boy wa kung'aa sio?
Oji oji. Yeah. Yule boy, yule boy. Yeah, boy wa Kilimanjaro, yeah.
I say fresh sana. Hem, niambie kwanza, waambie washikaji unaitwa nani?
Yeah. La kisanii au jina langu official?
Kuanzia lako official alafu na kisanii.
Jina langu official ni Edward wananiita. Ila kwa jina la kisanii unaweza ukaniita Drod King au Ngenge Mtumbadi.
Mtumbadi mbaya.
Yeah, my man. Yeah, Ngenge mbaya.
I say mwanangu, mniambie na wewe pia jina nani mshikaji?
Ah, isemi naitwa Fred Mboto Khan, eh? Yeah.
Au jina lingine la
Jina lingine tu unaweza ukaniita tu Mboto yani, fresh yani.
Haya bana. Wewe unapiga mishi gani kwanza?
Ah, mi fresh, mi ni mfanya biashara nini na marakati yangu.
Harakati kibao.
So nampaga ni chali yangu masapoti nini, napenda mziki ufike mbali yani kikweli. Yeah.
Kwa washikaji wa Kilimanjaro sio?
Washikaji wa Kilimanjaro nataka ufike mbali yani. Yeah.
Haya bana, anakuambia Mboto Khan ama Fred Mboto Khan anakuambia kitu kimoja kwamba msanii anatakiwa afike mbali wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo support yake ni kwa mshikaji ama anajiita mtu mbaya, Ngenge Mtumbadi ama Drod King.
Yeah, my man.
What's up?
Drod King. Jina kubwa.
Niambie mwanangu, umeanza lini kwanza sanaa mshikaji?
Yeah. Sanaa ni kitambo, kitambo sana. Naweza nikasema kwanza kwenye tasnia ya mziki ni kitu ambacho kipo nyumbani kwanza. Kwa hiyo ikapelekea mwisho wa siku na kuwa shule ya msingi, nikawa napenda. Yaani kitu kinaniforce kuandika, tu sio kwamba ile na force nijifunze mziki, yani kwamba ipo kwenye damu, yani kitu ambacho kutokea kwa wazee nini. Ya, kwa hata ile na kuwa brother zangu kumbe ni kitu ambacho washai kufanya ila wakutobo, ila mdogo wao nazidai zile hela ambazo kaka zangu waliziacha kuzipambania kwenye mziki.
Kwa hiyo unazitafuta kwa kasi sio?
Ah, isen lazima yani, lazima.
Drod King.
Drod King my man official. Yeah, what's up?
Haya bana, ni ngoma ngapi mwanangu umeshafanya ambazo ni audio au video ni?
Kiukweli bado kutokana kwamba sikutaka kupoteza idea zangu kali. Nina idea kali. Sasa ukiangalia kimoshi moshi bado mambo Moshi bado hapajachangamka kiivo. Kwa vile support kama nyinyi zimekuja, naweza nikafanya audio. Ila ngoma ninazo nilizoandika nyingi, ila sijakubali kufanya kutokana kwamba bado mazingira hayaruhusu. Moshi ni pagumu.
Au
Japo nimesikia pia watu wameimba, ila kiukweli ni chenga. Ni
mchongo wa pesa hujakaa fresh kutoa ma audio nini fresh kuingia studio.
yani alicha ya hivyo studio zipo nyingi, ila sema sasa hizi maproducer wa huku kiukweli wengi wanafanya mziki tu, lakini sio mziki ule ambao unaweza ukafanya ukatoboa.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa upande wako mwanangu mshikaji hapa unamsemeleaje kwenye ngoma zake nini anakuimbia hata mageto?
Ah, isee kijana wangu kikweli yuko vizuri. Anajua na yani ana vibe kwanza, afu voice yake imetulia iko fresh nini. Yani namsikiza japokuwa hajaeditiwa lakini ana vocals zinatoka fresh, umeona? Sasa hapo ni kikubwa tu ni kwamba ni tulikuwa tunacheki tu kwamba nimemwambia hivi kwamba andike tu mistari mingi afu tutacheki, tutafute studio ambayo ni kali. Sisi tukarekodi afu baadaye tukapoteza mashairi mazuri. Tukawa tumelose. Sasa so kwa natafuta tu kwamba record nani andike mashairi mazuri afu tutafute studio ambayo ni nzuri tujaribu kuingia. Unajua ukiwa unataka kitu kizuri lazima ufanyaje? Uingie gharama.
Yes.
Sasa kama umekubali kuingia gharama lazima utengeneze kitu kizuri. Sasa kama hujaingia gharama lazima unafanyaje? Unatengeneza kitu ambacho kinakuwa ni local. So So tumeamua kwamba kufanya hivi, tuandae capital ambayo ni nzuri na tumeshajipanga sasa hivi mpaka tumefika kwenye lengo zuri kwamba andae mashairi mazuri nimsikilize, na kweli nampitia kila siku namsikiliza, anaimbaje, anaendaje nini, namwambia hichi hakijakaa vizuri, eka hivi. Ili siku tunaporekodi ni tuweke hata capital kubwa, tuweke hata na tutengeneze hata video ambayo ni kubwa. Kweli hata Moshi tuonekane tuna video ambayo ni kubwa, ni kali. Tafuta director mmoja mkali, mkubwa. Tutawekeza hela. No way.
Okay, yo boy, niambie Drod sasa, nimehamia kwako mshikaji wangu.
Yeah.
Wewe unaniambiaje kwamba hapo mbeleni hapo umejipangaje kwanza?
Yeah, man. Yeah. Yani kiukweli mipango ya Mungu ikikaa sawa tu, I say nitasumbua sana kutokana kwamba sijaona bado wanachofanya. Yani mimi nitapopata nafasi kiukweli nitafanya maajabu makubwa sana yani. Kiukweli dunia itakuwa ina, yani tufanye hata nchi yetu ya Tanzania watakuwa wanasikiliza muziki wangu sana, kwa maana nitakuja na idea tofauti sana sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa mkoa wa Kilimanjaro hujaona msanii yoyote ambaye anapiga kazi ya kukutisha wewe hapo?
Yani kiukweli sijaona wanaofanya. Yani wengi wanaimbaimba tu ni, lakini sijaona kitu, sijaona muziki wa maana bado huko.
Okay, naingia kwa Koko director Mboto Khan. Hem, niambie saa wewe umejipangaje kwa ajili ya kumweka mshikaji wako awe hewani na kuonekana sana kitaa, watu wakimwona hivi wasema ah, kweli yule pale ni Drod amepita.
Ni kuna issue fulani hivi tulikuwa tumeagiza kwa ajili ya kumtengeneza. Unajua msanii siku zote lazima hata anapokuwa anaonekana katika jamii yake lazima aonekane kisanii.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, Drod King, narudi kwako tena mshikaji wangu.
Yeah, my man.
We, hem niambie ngoma ngapi ambazo umeziandika au ngoma ngapi ambazo unazipenda zaidi, hem nitajie kwanza kwa majina hayo zako mwenyewe.
Yani ngoma zangu ambazo nimeandika mwenyewe, na ngoma moja inaitwa A, yani inaitwa A kama A, yani herufi naisifia herufi A. Kuna nyingine Love, afu kuna nyingine nayo inaitwa Kaa Mbali na Mimi. Yeah.
Okay, hem niambie kwanza hiyo A imebeba jina la bimdada wako mabebe nini au hivyo?
Amna hiyo kwamba naisifia tu A, yani naielewa ya A, yani A si ndo kila kitu kwenye maisha.
Kwamba unaielewa toka kitambo. Hebu naomba nisikie kwanza hiyo ngoma hiyo A hiyo.
Hiyo A unataka uisikie? Kidogo tu nakupa.
Kidogo tu yani.
Okay, yeah. A ndo inafanya na wakilisha mpaka spika nazo zinakita, wachumba wote wanakatika, mabitozi nao wanashika shika, ya mwanzo walizani kwamba mziki na fosi. Hapo inatosha. Yeah.
Hatari sana mwanangu, umeua. Sasa narudi kwako Mboto Khan.
Yeah, man, yeah, man.
The man director, sio? Mfanya biashara hatari.
Nakubali.
Hebu niambie mwanangu, biashara zako na mziki inakuwaje, kufuatilia biashara za kawaida na mziki, au hiyo biashara ipo kwenye mziki kabisa?
Bala. Yani mi biashara zangu sisimamii sana mimi. Mi na watu wangu ambao wanasimamia hizo biashara. Kwa hiyo yani sana sana mi huwaga ni yani huwaga kama unavyonionaga yani ni pogo, lakini kuna watu ambao wanasimama kufanyaje kusimamia hizo biashara. So yani muda mwingi kuwa niko na kijana wangu tumekaa, kwa hiyo tunakuwa tuna discuss. Nataka nimpush tufike mbali. Mziki una hela.
Ah, okay, mziki na ya.
Yeah, mziki una hela.
Aise, wanangu wa mkoa wa Kilimanjaro bana, huyu mshikaji anakuambia mziki una hela.
Mziki na hela nyingi sana.
Kwa ili wewe upate hela basi watafute wana, kama unajua mziki kweli wafuate, alafu piga nao bato. Inatosha. Yeah man, niko na King ama Drod King na mshikaji wangu anaitwa Freddy Mboto Khan, uno director hapa nakwambia bana, mziki ni pesa, alafu pesa bado inadai hapa kwenye mziki. Unajua nini? Ni the coolest kid in Kilimanjaro ama Wenceslaus, huyo ni Machibya. Niko na wana hapa wawili wanagonga vitu viwili vitatu hapa na story mbalimbali zinafanya story inakuwa hivyo yani. Ile kizuri wewe ni kunifuatilia mimi na utaelewa sana. Mwanangu, kuna uniambia una beat kali unaweza kanigongea hapa washikaji wasikie afu uimbe sasa.
Ya, na kabiti hapa naweza nikawapigia nikapita kidogo freestyle kidogo, maisha yakaendelea.
Pita kwanza, pita kwanza.
Ready?
Fresh.
Okay, ngoja. Yeah, what's up Drod King? Okay. Baada ya moja mbili kumekuwa asubuhi tena, asubuhi njema, asubuhi vyema, kumekucha kuichiri, jua nalo ndo hilo linachomoza. Oh my God, Phijema hawa hapa niko na live live leo. Sio yule boy, sio yule shori, cheki wote wana smile. Wana wote wana celebrate makali siku zote tu waga kwa naishika saskia kipaza na kishika shika kamatia kwa nyuma na kipulizia hizi vocal. What's up my man? Nakubali.
Woo, woo, woo. Yeah, man, play your beat, play your beat, play your beat, play your beat. Yes, yes, yo. Aha.
Yes. Sio presenter tu mwanangu, naweza nikachana kidogo. Au vipi?
Nakubali.
Oya, the coolest thing Kilimanjaro, kwambia kitu kimoja. Ah, mwanangu biti imekata. Imekata au vipi?
Nimekata.
Haya bana, kwambia kitu kimoja mwanangu, wewe nifuatilie mimi hapa kupata vitu vizuri sana. Niko na mshikaji wangu Drod King, ama unaweza kusema kwamba ni msanii wa kwa Kilimanjaro. Niko na Freddy Mboto hapa hivi. Hapa ndo mambo mazuri yalipo, alafu kunipata mimi hapa mzee ni kuingia hapo YouTube unapata vitu vizuri sana. Sasa mwanangu, kitu kimoja, kuna vitu viwili vitatu vinataka nikwambie kuhusu mkoa wa Kilimanjaro kwamba wasanii wanajua kuimba na hawajulikani kivile. Kwa hiyo ili kuwapata hawa hapa hivi nitafute mimi Coolest King Kilimanjaro, mambo yatakuwa mazuri. Ah, yeah, yeah, Kila napopita nasikika, hata kama ni kinyata unanifuata.
Yeah.
Yeah, napenda kuwa rasta, sema nywele ni chache. Napenda kuwa mchungaji la waumini wachache, au sio?
Nakubali.
I say yule boy bana anakuambia bana, mkoa wa Kilimanjaro kuna anaimba zaidi yake. Kwa hiyo nawaambia kitu kimoja, walioimba Moshi kama mbele nitawatafuta, afu wajipange, mshikaji ana moto atakuwasha hapo. Hiyo ni coming soon kwa Draw the King na kijana mmoja anaitwa
Botokan. Yeah, nakubali.
Mbotokane au mfanya biashara moja amazing sana. Na huyu jamaa ameniambia biashara gani unapiga mwanangu hata wana kutafute.
Ah, isemi bana, mimi namshukuru Mungu bana pale Majengo Sekondari na PlayStation yangu. So kama watu mnapenda ku refresh mind, mnaweza mkafika nene. Sio ghali sana. Ni kawaida, mazingira mazuri, unacheza, una refresh mind, unakaa vizuri, unacheka, unafurahi, unaongeza siku za kuishi. Karibuni sana.
Okay, na wewe maneno gani kwa waambia washikaji?
Ya kikubwa kwamba ambao watapata bahati ya kuona hii video nini, kama ni wasanii, kama watahitaji kujoin, kama watapenda nilichokifanya, idea hii ya watutafutane, namba za simu zipo nini, kama kikubwa watakutafuta Phijema product nyie, mambo maisha yataendelea.
Ni msanii gani ambao unamkubali sana hapa Bongo?
Bongo hapa, mimi nampenda sana Chinbiz.
Chini Bees?
Chinbiz ndo msanii nayemkubali sana.
Mzee wa Gusa sio?
Ya.
Ngoma inogire. Na kweli ngoma inayonoga. Aisemi namaliza hivi hizo dakika, niko napiga dakika chache tu za washikaji hapa, story kadhaa mbili tatu, ingalau wewe mwenyewe unaiangalia, umenisikiliza mimi hapa na umependa sana stori za wana za mkoa wa Kilimanjaro. Leo niko mkoa wa Kilimanjaro, kisha kutwa nitakuwa Morogoro, Dodoma, Dar. Kwa hiyo ili wewe kunifuatilia mimi hapa, nifuatilie the coolest kid in Kilimanjaro ili upate vitu vingine vizuri zaidi yani. Nikiona wana bana nakuwa na enjoy sana, maana ni vijana wenzangu wanatafuta pesa, na michongo ya pesa inakuwa hivyo yani, ili uishi mwanangu pasipo pesa, without money. Ah, mwanangu itakuwa umezingua. Na ili usizingue basi tafuta pesa kwa wingi ili mambo yawe vizuri sana. Mwanangu mimi namaliza hivi bana mwanangu. Sina story nyingi sana, ila nitakuwa na story nyingine tena baadaye na mshikaji mwingine tena naye pia anapiga music. Huyu jamaa alikuwa na chana na rap nini, lakini huyo nitamfuata sasa hivi atakuwa ni mzee wa kubembeleza like Mario. Sasa ili uweze kunipata zaidi, usiache ukaa mbali na simu yako bana, hapo YouTube uniangalie tu. Hii ndio Surprise Kitaa, me ndo the coolest kid in Kilimanjaro.